Assalamu alaikum. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kutoa heshima zetu za mwisho na kumwaga kiongozi wetu mpendwa mwenye historia kubwa na nchi yetu, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipenda nchi yake Tanzania na alitumikia kwa moyo wake wote. Aliongoza nchi yetu na kuivusha katika vipindi vigumu, kwanza akiwa rais wa Zanzibar na baadaye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa tuna simanzi na masikitiko ya kuondokewa na moja ya nguzo imara za taifa hili, ila faraja yetu ni kwamba tumeweza kumuenzi na kumpa maziko ya kitaifa na kumwombea dua njema. Ni jambo analostahiki kwa maana alivyopambania taifa hili. Kifo chake ni pigo kwa taifa na kwangu binafsi kama mkuu wa nchi. Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine. Kwa kuwa tunayasadiki maneno ya Qur'an tukufu kwenye Surat Al-Ankabut aya ya 57 yasemayo, kila nafsi itaonja mauti na kwake tutarejea. Pamoja na majonzi simanzi tulionayo, hatuna budi kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, msiba huu ni wa taifa, ni wetu, ila ni msiba mkubwa zaidi kwa familia kwa kuondokewa na nguzo yao na mpendwa wao. Juzi juzi hapa nilishiriki maziko ya Rais Hage Geingob kule Namibia, na kila mara walikuwa wanasema, jamani, mbuyu umeanguka, mbuyu wetu umeanguka. Kapata fursa ya kukaa na dadangu Netumbo, nikamuuliza kwa nini mnasema mbuyu? Akanipa tafsiri ya mbuyu, akanipa tafsiri kwa maana na mawanda ya mbuyu ulivyo. Kwa hiyo na kwetu sisi mbuyu umeanguka kwa maana ya mbuyu, na wasiojua maana ya mbuyu wakagugo waone mbuyu una maana gani, lakini pia mawanda ya mbuyu wenyewe, na mawanda tunayaona hapa kitaifa, wote tulioko huku, kifamilia, wote walioko huku, ni mawanda mapana sana. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa mama zangu, Mama Siti na Mama Khadija, watoto wa marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, wajukuu na vitukuu, kwa kuondokewa na mmoja kati yao. Tambueni kuwa pigo hili ni pigo letu sote na kamwe hamko peke yenu, taifa liko pamoja nanyi. Sote tunafahamu ni kwa namna gani Ulama Alhaji Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa mcha Mungu aliyeijua kuishika, kuyaishi, kuyathamini na kuyaenzi mafunzo ya dini yake ya Kiislamu. Pamoja na hayo, kama alivyokuwa anapenda kusema yeye mwenyewe, lisilobudi hutendwa. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amekuwa kiongozi wetu wa kitaifa